Mpendwa wangu unayefuatilia masomo yetu katika chuo cha Biblia, ninakusalimu katika jina la Yesu. Mimi ni ndugu yako, mtumishi wako, mpendwa wako, Askofu Dr. Fredrick Simon hapa Dar es Salaam, Tanzania, ambaye ninakuletea masomo haya muhimu sana sana sana. Tuna siku kadhaa hatujarusha mafundisho kutokana na changamoto mbili tatu, lakini tumerudi tena hewani. Nikukaribishe, endelea kufuatilia masomo yetu, na tunaendelea kuchambua kitabu cha Danieli. Tulimaliza kitabu cha Ufunuo wa Yohana chote na sasa tumeingia Danieli. Katika kitabu cha Danieli tumeanza na utangulizi na baadaye nikaingia sura ya kwanza. Katika sura ya kwanza tumeona mambo mbalimbali. Tumeona kuhusu yale mateka ambavyo walichukuliwa kupelekwa Babeli, na tukaona kuhusu wale vijana wanne walivyobadilishwa majina na tafsiri ya yale majina na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Sasa leo natamani niweze kusema na wewe sura ya pili ya kitabu cha Danieli, ambapo katika sura ya pili ya kitabu cha Danieli tunaona kuhusu ndoto ya Nebukadreza. Hii ni ndoto muhimu sana, ndoto ya Nebukadreza. Na ninapokuja kuelezea ndoto ya Nebukadreza, lazima ufahamu kwamba Waisraeli sasa wako Babeli utumwani, chini ya mfalme mbaya wa kipagani huyu aliyeitwa Nebukadreza, na mfalme Yehoyakimu hakupelekwa Babeli, badala yake wamepelekwa vijana wenye elimu, na baadaye wamepelekwa mafundi, na baadaye ambapo kipindi wamepelekwa mafundi na wataalamu, ndipo alipopelekwa Yekonia na mama yake Yekonia ambaye ni mke wa Yehoyakimu na watu wote muhimu. Sasa wako Babeli. Walikofika pale Babeli walifanya nini? Historia inatuonyesha walipofika Babeli kuna watu waliokuwa na uwezo walinunua nyumba. Nebukadreza aliwaruhusu, pamoja na kwamba ni watumwa, waweze kununua nyumba. Na kumbuka sasa wako Babeli, hakuna hekalu, ilibidi waanze kufanya ibada ndani ya nyumba za wale waliofanikiwa kununua. Lakini kwa wale ambao hawakuweza kukusanyika pamoja na wengine katika nyumba zile, basi waliketi kando ya mito ya Babeli. Kulikuwa na mito miwili mikubwa pale Babeli, na watu wengi walikusanyika chini ya miti ya ile mito na wakafanya ibada kwa Mungu wao Yehova, Mungu wa Israeli. Kulikuwa na mto Hidekeli, kulikuwa na mto Efrata. Na sasa tunaona wale vijana pamoja na watu wengine wote wakiwa katika kufanya ibada, walilia sana walipoikumbuka Sayuni. Katika Zaburi ya 137 mstari wa kwanza unaweza kusoma hadi mstari wa tatu. Zaburi 137 mstari wa kwanza hadi wa tatu, Biblia inasema, kando ya mito ya Babeli ndipo tulipoketi. Kando ya mito ya Babeli ndipo tulipoketi, tukalia tulipoikumbuka Sayuni. Alafu inasema katika miti iliyoko katikati yake tulivitundika vinubi vyetu, maana huko waliotuchukua mateka, yaani Wakaldayo, walitaka tuwaimbie, na waliotuonea walitaka furaha. Wanasema nini? Wanasema tuimbieni baadhi ya nyimbo za Sayuni. Alafu ule mstari wa 8, sikiliza majibu ambayo walikuwa wanajibu hao Waisraeli. Wanasema, e binti Babeli uliye karibu na kuangamia, heri atakayekupatiliza ulivyotupatiliza sisi. Amen. Unaona, haya ndio yaliyokuwa maombi ya Waisraeli wakiwa Babeli utumwani. Na kusema kweli, Mungu ni Mungu anayesikia maombi. Alisikia kilio chao, alisikia maombi yao mazito, na akaamua kuleta ndoto sasa kwa Nebukadreza Kama majibu. Na ile ndoto aliyoiota Nebukadreza, wachawi, Wakaldayo, wasihiri ambao niliwafafanua katika sura ya kwanza, walijaribu sana kuweza kutafsiri, lakini ilishindikana, hawakuweza kabisa. Walijaribu, wanamwambia mfalme, tuambie ndoto uliyoiota ili sisi tukupe tafsiri. Nebukadreza akakataa kuwaambia. Ndipo tunaona watu wakaenda kumwita Danieli. Wakati sasa huo ni kipindi ambapo Nebukadreza ameagiza wenye hekima wote wa Babeli wakamatwe, na kumbe Danieli pamoja na wenzake, na wao walikuwa wanajulikana ni wenye hekima katika Babeli. Danieli akasema, kwa nini amri ya mfalme imekuwa kali namna hii? Akaelezwa na Arioko aliyekuwa mkuu wa majeshi na wakati huo, na ndipo akasema, naomba ruhusa ili mimi mwenyewe niingie mbele ya mfalme nikazungumze naye. Akapelekwa, na alipopelekwa kaomba, naomba muda ili nikamuulize Mungu wangu kwa neema. Sasa hayo unaweza kuyapata katika sura ya pili, sababu si rahisi kuweza kueleza kila kitu au kusoma kila kitu, lakini mfalme alimpa muda, akamwambia nenda, nakupa muda fulani. Lakini wale wachawi, waganga, wasihiri, wanajimu wale wote wamewekwa ndani, wanasubiria Danieli. Kama hatapata majibu, basi wote, si Danieli si wachawi, wote wafe pamoja. Mungu asifiwe kwamba Mungu alileta maono katika ndoto, akamfunulia Danieli, akamfunulia Danieli. Danieli akapata ndoto ile ile aliyoiota mfalme, na akaona na tafsiri yake sasa. Tusome maandiko machache hapa katika Danieli sura ya pili. Kitabu hiki cha Danieli sura ya pili, tuanzie ule mstari wa 27. Hapa ni baada ya Danieli kuwa ameomba na amepata majibu. Danieli akajibu mbele ya mfalme akasema, ile siri aliyoiuliza mfalme, wenye hekima hawawezi kumfunulia mfalme, wala wachawi, wala waganga, wala wanajimu, lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadreza mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Unaweza kuona kumbe ndoto yenyewe ilikuwa inalenga mambo ya siku za mwisho. Eschatological dream. Lakini naomba uzingatie hivi, Danieli alipofunuliwa tafsiri ya ile ndoto, hakwenda na jigamba, hakujidai, hakujipiga kifua kama walivyo watumishi wa sasa, ambapo Mungu akimtumia kidogo akampa ufunuo kidogo, labda kwenye unabii, labda kwenye uponyaji, labda kwenye mambo mbalimbali, kutatua matatizo ya watu, tayari anatembea kifua mbele, anaona yeye ndiye mtumishi dunia nzima, hakuna kama yeye. Danieli akasema hapana. Danieli anajibu namna gani? Anasema wenye hekima hawawezi kumfunulia mfalme, wala wachawi, wala waganga, wala wanajimu, lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri. Sikiliza maneno hayo. Alafu pale pale mbele katika mstari ule wa 28 anasema ndoto yako na njozi za kichwa chako ulizoziona kitandani pako ni hizi. Kwa hiyo anamfunulia mfalme, lakini kamtanguliza Mungu kwamba ni Mungu ndiye kafunua siri. Kama ingekuwa watumishi wa sasa, angesema mimi ndiye superstar, mimi ndiye mwenyewe, lakini huyu kamtanguliza Mungu. Wapendwa, Mungu anapotutumia kwa namna yoyote, lazima tumtangulize Mungu, tuonyeshe kwamba ni Mungu ametenda na sisi si chochote wala si lolote. Sababu bila Mungu sisi hatuwezi. Sasa mstari wa 29 anaanza kusema, wewe e mfalme, mawazo yako yaliingia moyoni mwako kitandani pako, na mambo yatakayokuwa halafu. Na yeye afunuaye siri, yani Mungu, amekujulisha mambo yatakayokuwa. 30. Lakini mimi sikufunuliwa. Sikiliza hiyo point. Mstari ule wa 30. Daniel anasema, lakini mimi sikufunuliwa siri hii kwa sababu ya hekima iwayo yote niliyo nayo zaidi ya watu wengine walio hai. Maneno haya ni maneno ya muhimu sana, ambapo kama watumishi wa Mungu tunaweza tukajifunza kwa Danieli namna alivyokuwa anajishusha alafu anamuinua Mungu. Ayayayaya, ingekuwa nzuri sana, jambo la baraka mno, jambo la baraka mno. Bali kusudi mfalme afunuliwe ile tafsiri, nawe upate kujua mawazo ya moyo wako. Sasa anaanza mstari wa 31, wewe e mfalme uliona na tazama sanamu kubwa sana. Sanamu hii iliyokuwa kubwa sana na mwangaza wake mwingi sana ilisimama mbele yako, na umbo lake lilikuwa mbele yako, na umbo lake lilikuwa lenye kutisha. Na sanamu hii kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu safi, kifua chake na mikono yake ni ya fedha, tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba, miguu yake ni ya chuma, na nyayo za miguu yake nusu ya chuma na nusu ya udongo. Nawe ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono, nalo jiwe hilo likaipiga sanamu miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo, likaivunja vipande vipande. Ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande pamoja, vikawa kama makapi ya viwanja vya kupepetea wakati wa hari. Sorry. Upepo ukavipeperusha hata pasionekane mahali pake, ila lile jiwe, na lile jiwe lililoipiga hiyo sanamu likawa milima mikubwa, likaijaza dunia yote. Amen. Sorry. Kwa hiyo tunaona Daniel anamweleza mfalme sasa kuhusiana na ndoto aliyoiota. Najua ni rahisi kutafsiri ndoto, lakini si rahisi kumwambia mtu umeota ndoto fulani. Kina Yusufu walitafsiri ndoto, lakini walikuwa wakiambiwa. Mfalme alipotafsiri, mfalme wa Misri alimhadithia ile ndoto, ndipo akatafsiri. Daniel viwango vyake vimekuwa vya juu zaidi. Yeye mwenyewe anamwambia mfalme, umeota hivi na hivi na hivi, na tafsiri ya kile ulichokiota ni hivi. Na ile ndoto, kusema ukweli, ni ndoto ya kiunabii ambayo kama tulivyoona inazungumzia mambo ya mwisho. Ile ndoto ina vipengele 6, na katika vipengele tunaona anaelezea madini, anaelezea madini kuanzia kwenye kichwa mpaka kuja kwenye dhahabu, mpaka kuja kwenye jiwe. Kwa hiyo unaona kuanzia kwenye kichwa madini ni ya thamani, lakini inaendelea kushuka thamani, kwa sababu anaanza kuonekana ana kichwa cha dhahabu safi. Kichwa cha dhahabu ndicho kilichoonekana, lakini pili, akaonekana kifua na mikono ni ya fedha. Kwa hiyo madini ya fedha haina thamani sana kama madini ya dhahabu. Na tutafafanua maana yake nini kutokana na muda wetu, tutaenda polepole. Lakini anasema tumbo na viuno vilikuwa vya shaba. Unaona, shaba nayo haina thamani sana kama fedha na kama dhahabu. Alafu anasema miguu ya chuma, chuma nayo haina thamani kama shaba. Kwa hiyo jinsi ambavyo madini ilikuwa inashuka chini ndivyo ambavyo thamani ilikuwa inashuka.
Na mwishoni tunaona kuna nyayo za chuma kilichochanganyikana na udongo, chuma kimechanganyikana na udongo, na mwishoni tunaona jiwe. Sasa ilibidi Danieli amtafsirie ile ndoto. Ndoto maana yake nini? Hii uliyoiota mfalme ilimaanisha nini? Okay, basi tutakwenda kipengele kinachofuata sasa ili niweze kukufafanulia ndoto ya Nebukadreza kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya sita, kutokana na namna ambavyo Danieli alivyoona na tafsiri yake kwa sasa. Mungu akubariki. Shalom, shalom. Lakini nikwambie, unaweza ukawa unajifunza kitabu hiki polepole kwa njia ya mtandao, lakini nina kitabu chake. Nina kitabu cha Danieli, nimekichambua kwa kina sana. Kinaweza kikafaa kwa watumishi wa Mungu wa ngazi zote, lakini pia hata kwenye vyuo vya Biblia kinaweza kikafaa. Ni kitabu cha Ufunuo wa Yohana ambacho nilikiandika, nacho kiko hapa, bado ninavyo. Nilichambua uchunguzi wa Agano Jipya. Kitabu hiki ni kikubwa kidogo, ambacho nimekichambua na nimeeleza miji yote ya Biblia, nimefafanua historia ya miji yote ya vitabu vinavyotajwa ndani ya Biblia. Efeso ilikuwaje, historia ya Efeso, historia ya Kolosai, historia ya Galatia, historia ya Thesalonike, historia ya ile miji yote au nyaraka zote zinazotajwa nimefafanua humu. Lakini vile vitabu vyote vya Agano Jipya nimevifafanua kwa kina sana. Hiki kitabu ni cha muhimu sana kwenye vyuo, kwa watumishi wa Mungu na kadhalika. Kuna kitabu cha eschatology, kuchambua mambo ya mwisho, vipengele vyote saba kuanzia kunyakuliwa kwa kanisa mpaka mbingu mpya na nchi mpya, na vitabu vingine vingi. Nimeandika vitabu vingi kwa kweli, vitabu vingi, siwezi kufafanua kila kimoja kimoja sasa hivi, lakini nimeandika vitabu vingi. Kwa hiyo unaweza ukajipatia vitabu vyako na ukapata elimu kubwa zaidi. Ni mimi ndugu yako ambaye ninakuletea masomo haya, Askofu Dr. Fredrick Simon, hapa Dar es Salaam, Tanzania. Tuko kwenye kanisa la Pentecost Tegeta ambalo linaitwa Pentecostal Conquerors Church of Tanzania, na mimi ndiye askofu mkuu wa kanisa hilo. Lakini pia tuna chuo cha Biblia tunafundisha hapa kwa wale wanaopenda kusoma kuanzia kiwango cha cheti, diploma mpaka degree. Unaweza ukapata masomo yako mahali hapa. Vyeti vya degree vinatoka Marekani, lakini pia tunafundisha kuanzia certificate mpaka diploma. Mungu akubariki, karibu sana, na nitafurahi kukuona kwamba umefuatilia masomo yetu. Shalom, shalom.